Usinga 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 usinga. Hey. Maisha yangu nyingi changamoto, yani kila napogusa pamoto, shida na mitihani mbona inaniandama, kiziba kulia inapita kushoto. Nishapata mchumba minkataka kwa na yeye, ila wazazi wake hawakutaka niwe na yeye. Nilipotuma mshenga walimpiga mawe, hapo ndo kabisa wakafanya nipagawe.
Eh, iko hivyo. Sema mimi sikucheleweshe sana kwa sababu mimi mwenyewe nawahi. Baadaye. Sawa.
Sawa.
Karibu nyumbani.
Haya, sawa.
Ah, cha usiku. Haya bwana.
Moyoni niloyabeba mengi yananielemea, nakata tamaa nakosa nguvu ya kuendelea. Safari ni ndefu na sijui napoelekea, kanipo shimoni na sioni hata pa kutokea.
Karibu sana, kaa hapo. Karibu sana. Nieleze shida zako.
Mganga, nimekuja na shida, naomba nisaidie.
Naam. Nakusikiliza, ongea shida yako.
Mimi na changamoto nyumbani nikuta.
Naam.
Mganga, nyumbani kwangu hakuna furaha.
Nakusikiliza, ongea shida yako.
Sawa mganga, mimi lengo langu mganga, unisaidie
Ndiyo. Sawa.
tena, naomba nisaidie sana.
Sawa sawa.
Mwanangu amepotea mganga, naomba unisaidie mwanangu arudi.
Naam. Sawa, nalijua hilo anataka arudi. Sawa. Nalifahamu hilo anataka arudi mwanao. Ila kuna shida moja. Sawa. Na shida haipo kwako. Shida ipo huko kwenye familia ya mke wako.
Mganga, mbona sijakuelewa umesema?
Utaelewa tu. Ila hujue kwamba shida haipo kwako wewe. Sawa sawa.
Sawa, mbona sielewi mganga?
Utaelewa tu. Hapa ndo umefika. Yote utayajua mwanzo wake nini na hiki chanzo kilikuwa ndo nini. Sawa?
Sawa.
Hapa ndo umefika bwana. Sawa kijana, unataka kujionea mwenyewe kwa macho yako au la?
Ndio mganga.
Hapo ndo amefika sasa, utajionea. Sawa?
Sawa.
Naomba utatazama humu kwa umakini, utajionea mwenyewe kwa macho yako. Sawa?
Sawa.
Jionee mwenyewe, tazama kwa umakini kijana.
Leo. Unajua hakuna siku ambayo ulinifurahisha kama leo.
Mhm.
Ah, leo nimefurahi. Wewe.
Kikubwa kikufurahisha. Mm.
Leo umenipa vitu adimu sana.
Kitu gani?
Ah, unajua labda nikwambie jambo moja.
Mm.
Ah, katika kijiji hiki cha Katurukila sijapata kuona mwanamke mzuri na mrembo kama wewe.
Mungu.
Kabisa ni wewe.
Mungu, Stambui unanidanganya.
Hongera sana.
Tafadhali.
Sikiza nikwambie.
Mhm.
Ah, sasa unajua nini? Kila kitu kina mwanzo na mwisho, unajua eh? Natamani tufanye jambo moja sasa. Nahitaji tuoane, tuwe mume na mke. Kweli?
Nimefurahi kusikia hivyo.
Eti nakupenda pia.
Nakupenda.
Mandoa, mimi nakupenda sana. Yaani nizungumze tu kweli. Mimi nitafurahi kama kweli ikitokea tumetimiza ndoto zetu za kuwa pamoja.
Ndio mama.
Nilikwambiaje kuhusu mwanangu? Nilikuambiaje kuhusu mwanangu?
Amani sana.
Stambui. Nilisema sitaki mazoea na mwanangu. Stambui, sitaki mazoea na mwanangu.
Moyoni niloyabeba mengi yananielemea, nakata tamaa, nakosa nguvu ya kuendelea. Safari ni ndefu na sijui napoelekea, kanipo shimoni na sioni hata pa kutokea.
Mama Stambui, nimekuja kukwambia, mwambie mtoto wako sitaki mazoea na mwanangu.
Hiyo ndio salamu?
Hiyo ndio salamu. Sitaki mazoea na mwanangu.
Umemaliza?
Nimemaliza ndio.
Haya, nenda.
Maisha yangu nyingi changamoto, yani kila napogusa pamoto, shida na mitihani mbona inaniandama, kiziba kulia inapita kushoto. Nishapata mchumba menkataka kwa na yeye, ila wazazi wake hawakutaka niwe na yeye. Nilipotuma mshenga walimpiga mawe, hapo ndo kabisa wakafanya nipagawe.
Hauogopi utakufa?
Sasa niogope nini?
Vipi? Ah, nisamehe nimechelewa.
Mpaka nachoka.
Unajua nini? Nilienda shamba. Vipi lakini uko poa?
Ah, safi tu.
Haya, niambie mambo mengine. Mbona umechoka mpenzi wangu, shida nini lakini?
Nimechoka tu.
Mandoa.
Ebe.
Nafurahi sana kila nikiwa na wewe. Kiukweli sijui niseme nini. Wewe ndo mwanamke ambao unanifanya kila siku niishi kwa tabasamu. Nakupenda sana. Haya, niambie, kuna jambo gani? Maana ni dharura.
Lengo la mazumuni kukuita hapa.
Ndio.
Najua tunapendana sana Stambui.
Ni kweli, hata mimi naamini hivyo.
Lakini usijisikie vibaya kwa hichi nitakachokuambia.
Sidhani kama kuna jambo baya ambalo mimi naweza nikachukia kutoka kwako. Mandoa, mimi nakupenda, kuwa huru. Niambie.
Nataka kukwambia kuwa mpenzi wangu Stambui, kuanzia leo mimi na wewe basi.
Ati?
Naipenda sana familia yangu kuliko kitu kingine chochote. Na yote hayo kutokana na migogoro ya familia yetu na ya kwako.
Nimekukosea nini?
Niamua bora nistopishe safari ya mapenzi yetu. Stambui, ni bora ukafanya maisha yako na mimi nikafanya maisha yangu.
Mandoa, kwa nini umechukulia ni swala rahisi sana kuachana na mimi? Nimekosea nini? Changamoto ya familia zetu ndio chanzo cha mimi na wewe kuachana?
Ndio. Wewe unalichukuliaje hilo Stambui? Kwamba tutakuwa tunaishi kwenye mapenzi yetu, hatuna baraka za wazazi wetu.
Yaani kiukweli sikutegemea kama ningekutana na jambo kama hili. Nimekuja na furaha zote nikitarajia labda kuna jambo la heri. Mahusiano ya kweli huwa hayavunjiki kirahisi kama unavyochukulia. Hivi ni kweli unamwachaje mpenzi wako wa kiasi hiki? Nimekosea kosa gani? Sawa, familia yako na familia yangu kuna changamoto, wapendani. Wewe unafahamu waligombania nini? Mandoa, usifanye hivi. Tafadhali nakuomba. Mimi nakupenda eti.
Hata kama sijui sababu wala chanzo.
Mandoa, usiniache peke yangu. Kumbuka safari yetu ya mahusiano. Tumeianza katika mazingira magumu sana mpaka leo hii tumefika hapa. Nilitarajia kabisa wewe ndio utakuwa mke wangu halali.
Nalijua Stambui, lakini hakuna budi. Hii ni hatima ya mapenzi yetu. Haina budi kuendelea na safari ya mapenzi.
Ni kweli uko serious kuachana na mimi?
Niko serious. Sina budi, inanibidi nifanye hivi. Utanisamehe kwa hilo Stambui.
Maisha yangu nyingi changamoto, yani kila napogusa pamoto, shida na mitihani mbona inaniandama, kiziba kulia inapita kushoto. Nishapata mchumba menkataka kwa na ye, ila wazazi wake hawakutaka niwe na ye. Nilipotuma mshenga walimpiga mawe, hapo ndo kabisa wakafanya nipagawe.
Mganga. Kwa nini? Mganga. Hiki ndio chanzo cha mwanangu kupotea?
Hiko ndo chanzo.
Sasa subiri.
Nini? Tulia kijana. Tulia kijana. Ulitaka kuona umeoneshwa. Tulia usaidiwe matatizo yako. Sawa kijana, ondoa shaka. Shida nini? Umefika usaidiwe. Hili tukio unaloliona ndivyo ilivyokuwepo. Sawa. Hili tukio unaloliona ndivyo lilivyokuwepo. Na ukitaka kufanikisha matatizo haya kuisha, inabidi umtafute mtu anayeitwa Stambui. Ndiyo atamaliza huu mgogoro wote. Haya matatizo yote ndo atayamaliza. Unanielewa kijana?
Mganga, unajua kabisa Stambui na familia ya mke wangu hawapatani hata kidogo.
Huyu ndiyo mwenye kumaliza matatizo yako. Huyu ndiye mwenye kumaliza huu mgogoro wote unaouona. Sawa kijana?
Mganga, na kwa nini awe huyu ikati watu wa kutoa msaada wapo wengi tu?
Hujui kijana na wala ufahamu. Huyu kijana Stambui alizaliwaga na nguvu za mizimu. Sawa kijana, na ndiye anayeweza kumaliza haya matatizo yako. Akifika hapa matatizo yako yote yataisha. Sawa kijana? Huyu fanya unaloliweza, afike hapa huyu kijana, matatizo yako yatakwisha. Unanielewa kijana?
Sawa mganga, nimekuelewa.
Sawa, fanikisha hilo. Akishafika hapa huyu kijana, matatizo yako yamekwisha. Nitampatia dawa huyu kijana ya kujua kwamba yeye ni nani. Sawa?
Sawa mganga.
Sawa kijana, hilo limekwisha kwangu mimi, usiwe na shaka. Sawa? Sawa kijana, unaweza kwenda, mimi nimemaliza. Fanya unaloliweza umpate huyu kijana.
Sawa mganga.
Haya, safari njema nakutakia kijana. Sawa, ufanikishe kumleta huyu Stambui. Haya, safari njema kijana.
Amka bwana. Amka. Ndio amke.
Hiyo embe mbona umalize kumenya?
Nishamaliza.
Unajua hivi ni vitu ambavyo nilikuwa navimisi sana mjini. Bado mfenesi, mfenesi umekula?
Hata siyapendi.
Unapendi? Parachichi je?
Parachichi ndo napenda.
Ah.
Shika na hili.
Kama kula.
Mimi nimezoea maembe Tanga.
Mama akija kuna sehemu nitakupeleka.
Wapi?
Wewe tulia. Una haraka gani sasa?
Sasa nataka nijue.
Wewe tulia. Ngoja mama aje.
Alafu nimekumbuka. Kuna kitu nataka nikuulize.
Niambie.
Hapo nyuma labda mamako alishawahi kuchagulia mwanamke kuoa?
Hapana. Kwa nini unauliza hivi?
Nitaka tu nijue.
Hapana, mamangu hajawahi kunichagulia mwanamke hata siku moja. Vipi?
Hajawahi.
Haijawahi?
Mimi kuna vitu ambavyo hata sivielewi. Usiku nikilala mara nyingi kuna ndoto naziota.
Ndoto gani hizo?
Kama nilivyoongea mara kwanza, naomba nachokuambia uniamini.
Mpenzi wangu, mpaka leo hii tunaishi wote, wewe ni mke wangu, si ndio? Sasa sioni sababu ya kutokuamini. Wewe niambie kitu gani?
Yes, nakwambia. Mimi usiku nikilalaga, mara kwanza nilihisi labda tu mawenge, sijapazoea hapa kijijini labda. Ila ni mara nyingi sasa inajirudia hii hali.
Hali gani hiyo?
Stambui. Mamako ni mchawi.
Clara, hivi una akili kweli? Mama yangu mimi? Mama yangu mimi ni mchawi? Nilijua tu. Wanawake wa Dar es Salaam ukiwaleta kijijini lazima shida kama hizi zitokee. Una kitu umewaza sasa, si ndio?
Stambui. Ila kumbuka mimi sio mjinga. Mbona sijakwambia siku ya kwanza, sijakwambia mara ya pili? Kwa nini nije kukwambia leo na wiki nzima nije kufikia taarifa kama hii?
Aisee. Nilikubeba wewe kama mke wangu. Lakini kwa changamoto hizi unazoniletea sasa hivi, sioni hata sababu ya kukaa na wewe. Wewe sio mwanamke. Yaani mama yangu mimi ni mchawi. Tumefika hapa tunakula, kila kitu tunafanyiwa. Leo mama yangu ni mchawi. Acha ujinga bwana.
Stambui. Stambui.
Wewe, mambo niache.
Sasa unaenda wapi wakati mimi sijamaliza kuongea? Ama kweli zimu likujualo alikuli kuisha.
Maisha yangu nyingi changamoto, yani kila napogusa pamoto, shida na mitihani mbona inaniandama, kiziba kulia inapita kushoto. Nishapata mchumba menkataka kwa na yeye, ila wazazi wake hawakutaka niwe na yeye. Nilipotuma mshenga walimpiga mawe, hapo ndo kabisa wakafanya nipagawe. Usinga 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 usinga, hey.
Maisha yangu nyingi changamoto, yani kila napogusa pamoto, shida na mitihani mbona inaniandama, kiziba kulia inapita kushoto. Nishapata mchumba menkataka kwa na yeye, ila wazazi wake hawakutaka niwe na yeye. Nilipotuma mshenga walimpiga mawe, hapo ndo kabisa wakafanya nipagawe.